Eneo la Muchongoi, kaunti ya Baringo. Wakazi wanalalamikia hali ya usalama inayozidi kudorora kila uchao. Licha ya operesheni kali inayoendelea, majambazi wanaodaiwa kutoka jamii ya Wapokot walivamia kijiji hiki na kuiba mifugo. Mvulana huyo miaka 16 alipigwa risasi katika shambulizi hilo na kujeruhiwa vibaya kwenye mguu wake. Wakati wa shambulizi hilo alikuwa malishoni.
Mimi nikajaribu kuenda kuingia msituni. Nikapiga magoti na kwenda kwa chini hivi mpaka nikaingia msituni. Nikashika miti na nikasimama, baba yangu akaniona. Nikaambia kuja hapa.
Jinsi anavyotarajia kupata afueni baada ya kusafirishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Wakazi wa eneo hilo wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa.
Kwa nafikiri president aliposema KDF anaenda Baringo, tulikuwa tunafikiri naibu wa rais alipokuja hapa kila wiki almost 3 weeks kusema nimekuja kumaliza hii mambo imeisha.
We cannot continue crying every year here.
Every day.
We are Kenyans, we deserve security.
Yes.
The blame games and politics should stop from today and work must be done.
KDF wamekuja hapa kutuonesha tu ubabe wa kivita, lakini hatuoni kitu. No operation is going on.
Eneo la Baringo limesalia katika hali hatari licha ya Rais Uhuru Kenyatta kuwatuma wanajeshi katika eneo zima la Baringo, Elgeyo Marakwet na Laikipia kusaidia katika operesheni ya kuwasaka majambazi waliovamia mashamba ya kibinafsi na kuiba mifugo. Zaidi ya watu 3,000 katika kaunti ya Baringo wamesalia bila makao baada ya kutorokea maeneo salama. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.